Unaachaje kusafiri kishua? Simu ziite. Summer Luxury Coach, the best choice for travelers.
Itakulazimu kutumia dakika 43 na sekunde 25 kuweza kukamilisha kuisikiliza Masterpiece album kutoka kwa Zuchu. Mrembo huyu akiwa na miaka zaidi ya 3 toka atambulishwe rasmi kama msanii kutoka WCB. Leo hii Zuchu tarehe 20 ameweka alama kwenye maisha yake ya kimuziki, maisha yake kwa ujumla, kwa sababu album ni kitu ambacho kila msanii ana ndoto ya kuwa nayo. Leo hii Zuchu ameachia album yake inaitwa Peace and Money, yani amani na pesa.
Na pesa.
Yes, album ina jumla ya ngoma 13.
13.
Wasanii kutoka Tanzania, Nigeria pamoja na Kenya ndio ambao wamekamilisha album hii.
Wow.
Yeah.
It's a wow album. It's a wow album.
Do you like it?
Yeah, I do like it. I'm not a hater. I like it.
Okay.
Lakini nilichogundua hii album Zuchu amechamba sana. Kuna nyimbo
Zuchu, of course Zuchu amekuwa currently amekuwa na nyimbo za aina hiyo. Kuna watu wanakuwa wanaongea naye kwenye nyimbo zake. Unajua Zuchu naweza nikasema amegundua wateja wake wanataka nini haswa.
wanataka nini?
Unajua Zuchu watu ambao wanamsikiliza na watu fulani haswa ni 35 kuja chini. You understand?
Miaka, okay.
Kwa ni watu ambao obvious kuna majibizano ya kimaisha ya hapa na pale. Kwa hiyo nyimbo zake sometimes zinatumika kudedicate nyimbo za watoto fulani. Yaani watu ambao Zuchu anadili nao ni watu wa rika fulani hivi ambalo naamini amefahamu nini ambacho anakihitaji zaidi. Ndio maana pengine tunakutana na album kama hii ambayo inazungumzia mapenzi kidogo, maisha pia yamezungumzwa humu ndani.
True say. Lakini pia nafikiri atakuwa around mama yake sana. Unajua mama yake ndo nyimbo zao hizi za taarab, vichambo vingi na nini.
Yeah.
So na yeye anazitendea haki huko.
Yeah.
Anakwambia wewe unagombana na mimi, hujui mimi mtoto wa nani. Kopa.
Ngoma namba ngapi? Ngoma gani?
Hiyo ni ngoma, hiyo ni Makonzi bila shaka, ni ngoma ya 5.
Okay. Okay.
Makonzi. So huko kwenye Makonzi ndo kuna namna fulani anajidedicate mwenyewe ngoma kwamba mimi mtoto wa Kopa, lakini pia kuna ngoma amemwimbia mama yake huko ndani.
Tutafika huko kote kwenye kuchambua hiyo hapo album.
Yeah.
Mimi naitwa Ricky, niko na Sarafin Jerry behind the camera, Mama NKB. Nikukumbushe tu kwamba nadhaminiwa na Mtash Motors, wauzaji wa magari hawa hapo pale Makumbusho Akachube Road, lakini pia bila kusahau tuko na Sama Luxury Coach.
Summer Luxury Bus.
Yes, yes, haya ni magari ambayo yanafanya safari zake kutoka Dar es Salaam kuelekea Mwanza, lakini pia Mwanza kuja Dar es Salaam.
Yeah.
Na kwa msimu huu wa sikukuu wana ofa ile tiketi ambayo ulikuwa unakata kwa 110,000, sasa hivi unaikata kwa 100,000 tu. Una relax kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza, kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam. So weka booking yako sasa kupitia magari haya hapa ya Sama Luxury Coach, bila kuwasahau Webland Computers, wababe na wauzaji wa laptops pamoja na computers aina mbalimbali.
10,000 utanunua zawadi za kwenda nazo.
Wako Kariakoo, mtaa wa Uhuru na Kongo. Wacheki Instagram, unapatikana kama Webland Computers. Lakini pia Magic Builders International, wauzaji wa bidhaa mbalimbali za ujenzi. Sarafina bana, najua unajenga, sio kama unahitaji pale wall put, white skim wall put unaweza ukawacheki, lakini pia kama unataka Magic Gypsum Board wako nazo hizi.
Unajua mimi nafanyaje? Kwa makusudi kabisa nanunua bidhaa hizo sasa hivi kwa sababu watu hawadili nazo.
Yeah.
Kwa mimi nanunua, najua tu bei yake itakuwa tu kabisa ya punguzo kabisa msimu wa sikukuu. Tu ikifika mwezi wa kwanza tusilaumiane.
No, okay.
Nimekwambia mapema.
Let's talk about this album, Money, Peace and Money.
Peace and money.
Yes.
You do like the cover?
Zuchu, I like it. Nimependa Rich Graphics amefanya jambo kwenye cover, Cover fulani nyuma kuna maporomoko fulani, alafu kuna theme fulani ya mapenzi, maua maua fulani kama kwenye garden.
Mimi nilijua
Yaani ni weird fulani hivi. Nimependa.
I don't like it.
Nimependa. You don't like?
I don't like it.
Haujaipenda kwa nini?
Yeah, mimi. Sijui kwa nini, sijui kuna kitu nilikuwa nawaza labda mtu
Album haijavaa husika
yani cover haijavaa husika wa album.
husika wa album.
Yeah. Mimi hata mara ya kwanza nikasema, kwani album ya Zuchu inaitwa Flower? Nikaangalia ni Peace and Money. I was like, okay.
Lakini maua anawakilisha pia amani. Yeah.
Yeah, me. Nimesema me, I don't like it.
Maporomoko inamaanisha nini?
Yeah. Yani sijui mimi nilikuwa nawaza vile vitu vya yani sijui unajua yani kama mtu ana meditate.
Shida mlikuwa mnadhania mtu atatoa sana mapenzi. Humu ndani Zuchu kachanganya vitu vingi sana unajua.
True.
Yes, so ngoma namba 1 inaitwa Till I Die akiwa amemshirikisha Spyro. Ngoma ni ya mapenzi, ngoma ya mahaba. Mtu anamwahidi mwenzake hapa mimi mpaka kufa.
Mpaka kufa. Afu uweze mimi wakati tunasikiliza hii album, nilikuwa nampa story moja nani? KB kuhusiana na ndugu yangu anaitwa nani huyu? Eti namsahau jina, Connie Boy. Ndio nikawa namwambia, Sasa wakati namsimulia hii story KB, nilikuwa nimesahau jina la Conboi pia. Sasa ndo nikawa namwambia yule mshikaji ana ngoma yake Harmonize anaipenda kichizi, inaitwa Till I Die.
Till I Die.
Yaani nimeikumbuka ngoma, nimemkumbuka Conboi, nakuja kuangalia nikasa tusikize album ya Zuchu nakutana na ngoma ya kwanza Till I Die.
Okay.
I was like, wow, deja vu.
Okay.
So yeah, ngoma ya kwanza kwenye album ni collabo ya kutoka Nigeria, Spylo wa Who Is Your Guy?
Yeah. Yeah, amefanya vizuri sana.
Yeah, ndo ameshirikishwa.
Ngoma ni Afrobeat by the way. So kikubwa tu hapa ni mtu anaahidi mwenzake kwamba till I die. I like it. Ngoma kuwa namba 1 Till I Die si mbaya. Japo unajua kwenye album kila mtu anakuwa na favorite zake. Mimi mpaka sasa hivi kwenye album ngoma ambazo nimezipenda ni Makonzi, Lula Boy.
Ah, wewe usiige ngoma yangu.
Lullaby. Lullaby mimi nimeipenda, Mwizi Lullaby, Mwizi pia nimeipenda.
Lullaby, inaitwa Lullaby. Yeah.
I Don't Care pia nimeipenda.
Mimi nimependa, mimi unajua nimependa Lullaby and then nimependa, oh my God, Mwizi pia ni my favorite, lakini ikitoka Lullaby nimeipenda Shelly na Lava Lava.
Kuna flavor tofauti tofauti humu ndani unajua eh? Okay. Okay.
Yaani hivyo isikia tu nikaza hii kali, hii kali.
Sawa.
So Lullaby, Shelly na Mwizi, my favorite.
Okay. Lakini pia kuna ngoma inaitwa Lollipop akiwa amshirikisha Yemi Alade.
Yemi Alade.
Yes, Queen huyu kutoka Nigeria pale. Ni ngoma kali sana, na ngoma pia ni ya mapenzi. You understand?
Huyo ni mpe heshima yake bana.
Huyu
Mtu ambaye anawania Grammy.
ninachopenda humu ndani kwenye hii collab kuna Bongo Fleva humu ndani. Yaani 90% kuna Bongo Fleva.
Ameimbishwa Kiswahili huyu.
Of course Yemi Alade sio mara ya kwanza kuimba Kiswahili, anapenda Kiswahili.
Nakupenda, yeah.
So ni mtu ambaye amekuwa akipenda sana flavor za Kiswahili. Lakini pia tuko na track inaitwa kuna ngoma inaitwa Mwizi, ngoma namba 3, mimi nimeipenda. Mwizi ndo yuko mwenyewe.
Mwizi huko mwenyewe.
Yes, hii Mwizi bwana ni inazungumzia nini Sarafina? Mwizi.
Mwizi si mwizi wa mapenzi.
Lakini pia ukisikiliza vizuri, lakini Mwizi wa Mapenzi alipoizungumzia humo ndani ni kama mtu ambaye amefanikiwa kuiba moyo wake, mtu ambaye yeye anampenda, sio kama ameibiwa, amejimaliza kiufupi.
Yaani amejimaliza kwake.
Na ukisikiliza hii ngoma vizuri, kwa wale ambao wana sikio la kimuziki, utagundua ni ngoma fulani ambayo inaenda sawa na mahadhi ya ile ngoma ya Simi inaitwa Duduke.
Duduke.
Ukisikiliza kuna sound fulani unaisikiliza humo ndani.
Duduke. Ile ambayo watu wanaimba wana ujauzito na nini, ilifanyiwa challenge sana.
So Mwizi track namba 3 kwenye album hii hapa ya Zuchu. Lakini pia ngoma nyingine ni Makonzi. Hii ni piano bwana. Lakini kwenye hii ngoma mimi nina jambo kidogo ambalo nimejiuliza sana.
Piano yeah, piano yeah.
Ni kama humu Zuchu, sijui, lakini Zuchu anaongea na mtu na nimeona comment za watu mitandaoni, it's like ni tag la Aaliyah hili.
Mimi rafiki yangu amenitumia DM akaniambia Zuchu anajiamini sana. Big shout out to Precious girl in top.
Na nigie namba yake rafiki yangu na mimi.
I mean, yeah, rafiki yake KB pia. DM kanitumia akasema Zuchu anajiamini sana. Like mtu unasemaje, chezewa enda, hatuwezi achana kwa ujinga wako. Yaani kama uko naye I appreciate, lakini we chezewa enda kwa sababu huyu bana mimi nimemshika pabaya.
Hawezi kufurukuta.
Kwangu yani ndo mwisho.
Sasa hii ngoma watu wana relate na maisha ya Zuchu na Diamondplatnumz ambaye ni mpenzi wake. Na kuna drama ya Zuchu pamoja na Aaliyah ambao walikuwa ni marafiki sana hapo awali, na inatajwa kwamba Aaliyah ndio alikuwa mtu wa kwanza kudate na Diamondplatnumz, baadaye Zuchu akaja ku overtake, you understand?
Aaliyah.
Kwa hiyo sasa ngoma hii hapo ukisikiliza Makonzi undani, it's like Zuchu anamwambia kwamba wewe huna cha kufanya kwa huyu mwanaume. Yaani atakuja, atatembea na wewe, ataondoka. Hana namna yoyote mwanaume anaweza kafurukuta.
Ndo afu ndo hii anayosema unataka kugombana na mimi, unajua mimi mtoto wa nani?
Mtoto alijakopa.
Kopa.
Umeelewa? Kwa hiyo it's like watu wengi wamehusianisha hii ngoma na maisha ya Zuchu, Aaliyah pamoja na Diamond Platnumz.
Maisha yake ya kweli. Na Diamond Platnumz.
So we don't know, pengine hii ngoma ilirekodiwa au 100% kwa kile ambacho kinaimbwa humu ndani una relate na maisha ya Zuchu, Aaliyah pamoja na Diamondplatnumz.
Wewe umeionaje kwani?
Lakini as artist, as musician, ana haki pia ya kuportray kile ambacho yeye anahisi kwamba kiko sahihi.
Kinaendelea huko nje.
Inawezekana hata haihusiani kabisa na yeye, maybe ni collision tu ambazo zimetokea kwenye maisha kati ya tukio hilo pamoja na wimbo wake.
Hivi umewahi kuwa unamshauri mtu alafu kuna kitu kikakugonga tu kichwani kwamba mbona kama huu ushauri unajishauri mwenyewe?
Ipo hiyo.
Ushaiona? So inawezekana hata Zuchu ameimba tu haimuhusu yeye, lakini baadaye akija kuangalia situation zake labda mtandaoni watu wanavyoona, anaona kabisa hii watasema kama nimejiimba, na ni ujasiri of course kuachia ngoma kama hiyo.
Yeah. Amejiamini sana humu ndani. Of course hili ni piano bwana, limepigwa humu ndani.
Ah, Zuchu na mapiano tena.
Humu kuna piano. Lakini hii ngoma, hii album ina piano kama ni piano ngapi?
Ni hiyo.
Ni Makonzi,
Na Antena.
Na Antena. Bas, piano ni mbili tu, nyingine ni Afrobeat kidogo, Bongo Fleva imechanganyika humo ndani na Singeli. Yes. Lakini pia ngoma nyingine ambayo ipo humo ndani, ngoma namba 6 ni umesema inaitwa nini? Lullaby.
Hivi kwa nini umekimbilia Makonzi? Antena mbona hukuisema?
Antena is a lady, yani huwezi kuichambua Antena. Antena, oh, sawa.
Uichambui lakini unatakiwa kuirecognize kwamba ni ngoma ya tatu.
Aya, basi Antena. Yes, Antena ni ngoma ya 4 na ni ngoma mpaka ukiangalia Spotify mpaka sasa hivi ina streams 400,000 toka itoke, eh?
Ya nne, ya nne.
You understand? So ni ngoma ina mileage. Kuna collab hapa na Diamondplatnumz ina 160,000 mpaka leo hii ngoma ya wale wale Spotify.
Asa wale wale imetoka muda mchache sana kabla ya album kutoka.
Sawa, tunazungumzia nguvu ya Diamond na Zuchu. Hii akiwa peke yake amefanya vizuri Antena. Atakiwa apongeze. Kwenye upande wa msanii wa kike peke yake.
Asa wale wale itamshinda Antena.
Ndio nakwambia sasa, na yuko peke yake sio collab, unaweza kuona kwamba nguvu ya Zuchu pia.
Kwamba muamini kwamba Zuchu ashakuwa, shavuka huko Zuchu.
No, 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 no. Tunazungumzia Spotify, sio YouTube hapa.
Okay.
Tunazungumzia Spotify, sehemu ambayo watu wengi wamekuwa wakisema kwamba ya wagumu kutumia, bado sio wengi ambao wanatumia Spotify.
Wagumu sana.
You understand?
Na wanaotumia ni wale wanaopenda mziki yani.
You understand? Yes. Sasa ngoma nyingine ni Lullaby. Amesema Lullaby, Lullaby.
Lullaby, lullaby.
Lullaby akiwa na Majid kutoka wapi?
Nigeria.
Nigeria. Ngoma nzuri sana, ni ngoma mapenzi, ni ngoma fulani inafaa sana kwa watu ambao wapo kwenye mahusiano, kwa watu kama sisi tunaweza tukateseka.
R&B fulani hivi. Sisi hapa. Wewe nao unapenda kujitangaza uko single wewe?
Sarafina umepata mwanaume lini?
Kwani mimi nilisema sina mwanaume, huyu kaka vipi?
Tunaijua.
Eti KB umjui shemeji yako? Anamjua. What's wrong man?
Ndio inakujaga chini pale.
Chini gani washavunja gorofa hapo?
Anasema kukaa.
Ah, ufukara utatumaliza.
Yes, ngoma namba 7 inaitwa I Don't Care. Yeah, I don't care.
I love it.
How is it?
Yeah, I don't care inaendana na ngoma ya J-Lo fulani hivi. Ina oh, hivi ni J-Lo.
I don't care.
Ah, beat kwanza.
Beat nafananisha na ngoma ya I'm taking back my love. I'm taking my
I give you too much ya J-Lo hiyo.
Timberlake
I'm taking my mom.
kama yeah, something like Timberlake.
MM Google.
Kama Timberlake. Yeah. Ukisikiliza hiyo ngoma nilio bwana.
Timberlake sijui Pitbull sijui
Ni mtu fulani ambaye amekuwa, of course, kiufupi tuko hivyo.
Marc Anthony sijui, I don't know.
Yes, that's true. I'm taking back my love.
Nina
Anaitwa Elic Enrique, yes, hii ngoma yeah.
Enrique Iglesias. Iglesias, okay.
Kwa hiyo ni ngoma fulani maadhi kama hayo, amejaribu kuchanganya pia vitu vingine in which kwenye sanaa
Inaruhusiwa wala si dhambi.
inaruhusiwa. Yeah, kuna radha ambayo Zuchu ameileta hapa ambayo kimsingi ishatoka kwenye masikio ya watu. Ukisikiliza ngoma I Don't Care utakutana na ngoma hii hapo inayokwenda kwa jina la I Don't Care, Take Back My Love.
Taking back my
Pia kuna hiyo si I don't care, I love it.
I love it.
Nani unakutana nao humo ndani, kuna vionjo hivyo pia. Lakini pia ngoma nyingine ni Shauri akiwa na Love Love.
Ah!
Wamekutana hapo, wamekutana mabingwa wa uandishi eh?
Mashali. Kiukweli Lavalava nilivyosikia tu sauti yake nilisema KB hiki ni kitu. Mimi nimesikiza hiyo album ya KB actually. So hii ni ngoma ambayo pia itaenda sana kwa challenges kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu najua aina ya mashabiki wa Zuchu na aina ya mashabiki wa Lavalava. This is what they love and they need it always.
Okay. Okay.
Yani kutoka kwa Lavalava, kutoka kwa Zuchu. Ni ngoma fulani, mahaba fulani yanayotambiwa. Unajua unatamba na mahaba yako. Hii ni ngoma ya mapenzi pia. So Lavalava na Zuchu pia wanatamba. We don't talk about lugha waliotumia huko ndani. Unajua ni muziki fulani kama wa Kongo, wa Faransa fulani hivi.
Yeah.
Safi, yani ni moja kati ya collab ambayo mlikuwa mnaitaka sana na wamewapa mlichokuwa mnakitaka.
Okay. Sawa, ngoma nyingine inaitwa, ngoma namba 9 inaitwa Tinini. Tinini akiwa na yeah.
Yuko na H,
Sasa humo muziki umeimbwa.
yeah, H the Art Band.
That's my favorite song, you know.
H Art the Band.
Yeah. Yeah. Kiuhalisia humo hatuna cha kuongea zaidi.
Good music alive.
Muziki umeimbwa humu ndani, yani we don't doubt.
Unawajua hao ni bendi.
Yeah.
Kwanza watu wa bendi, yani mpaka watu wameungana, unajiitaje bendi na hujui kuimba?
Huwezi kukaa kwenye bendi afu kwa mtu akuungaunga. Yeah, kwa hiyo
Au ukitaka ujue balaa lao wao, sikiliza ngoma yao na Jide. Utajua kabisa hawa watu sio mchezo mchezo.
Of course hatuna mashaka na H Art the Band. So ngoma namba 9 ndio hiyo ya kwao, ni ngoma fulani muziki wa kusikilizika, unasikia muziki una enjoy.
Unausikiliza, sio wa kucheza.
Lakini pia Mama, ngoma namba 10 akiwa amemwambia mama kama mama's title ilivyo.
Wewe pia unaweza kumwimbia Mama Kisalala.
Yeah.
Possible. Kwa hiyo hii ngoma mama nimependa pia kurudi.
Ya Khadija.
Ngoma namba 11 Nimechoka. Hii ngoma amekuwa akitease.
Halo.
Hii ngoma mimi nilikuwa naipenda since akiwa anaitease
Sasa kumbuka aliitizi kwa okay, I don't want to call it drama.
kwenye drama kipindi kile kwamba ni drama.
Kwenye situation bana. Ile ni situation kwa sababu I don't wanna believe ile ilikuwa ni drama.
Situationship.
Ile ilikuwa ni situation real kwa sababu hata watu waliosema ni kiki aliwajibu pia. Ile ilikuwa ni situation real, lakini si ndo hizi kwamba hatuachani kijinga, kisa ujinga, si ndo hizi?
Kwa lijazwa hapa.
Lakini mwisho wa siku, you know what? Hatuwezi achana kisa ujinga. So here we are.
Okay.
Tunadunda mpaka 2:25, 2:26 mpaka 2:30 watu wanadunda.
Okay.
So nimechoka ni ngoma ambayo aliitiz wakati anasema kwamba ameachana na Diamondplatnumz, na ndo watu ikawapa jibu hili ni drama drama kwa sababu ya kutizi ngoma ambayo inaendana kabisa na situation ambayo yupo. Lakini wow, take your time, listen to this song, man.
Okay. Sawa, lakini pia wale wale ngoma namba 12 hii akiwa ameshirikisha Diamondplatnumz ambayo imeshatoka, na ngoma namba 13 ni Hujanizidi akiwa ameshirikisha D-Voice.
Ambayo tayari ishatoka. Ambayo tayari ishatoka pia. Ilikuwa ishatoka.
Hivi ishatoka eh?
Nilikuwa naona kabisa challenge zao huko mtandao.
Yeah, okay. Lakini hii ngoma ukisikiliza vizuri, D-Voice amegeuka kuwa wale wazee wa zamani. Nyimbo za zamani mwanaume anaimba nini mume wangu nini nini.
Anaimba kama na yeye ni mdada.
Nyimbo za zamani. So D-Voice ameturudisha nyuma kidogo.
Nilikuwa naongea na KB, nimemuuliza kuhusiana na D-Voice. Akasema unajua aina ya watu wanaowaimbia D-Voice ni wa Uswahilini wale ambao washazoea vitu hivyo. Yaani hata akija mtu wa Singeli anaimba kama na yeye ni mwanamke. Watu washazoea vitu hivyo. So it's not a new thing.
Okay.
I don't know about that, lakini I don't like it.
So ndo hivyo bana, hiyo ndio tumejaribu kuipitia kidogo album ya Zuchu, Peace and Money.
I don't like the way ameimba kwenye part ya mwanamke, yeye kama mwanamke, sio kwamba sijapenda wimbo. Na wajua nyinyi wazee wa ku-criticize. Sijapenda D-Voice kuvaa uhusika wa mwanamke.
Sasa hii mambo yako toka zamani inaruhusiwa.
Ndo mimi sijapenda. Mtu hajapenda.
Yes, ndo hivyo bana. Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarafina Jerry, tumezungumzia album ya Zuchu, Peace and Money, behind the camera Mama KB ambaye amesababisha sisi wawili kuonekana hapa. Till next time, this is E-Talk. Bye bye.